Gani leo?
Salama tu.
Kwa majuma mawili ulikuwa una furaha sana. Ulikuwa unaimba tu kama ndege. Lakini leo ni kama mtu ameaga. Kuna shida gani leo?
Sijui nikuelezaje, lakini nasikia niko chini. Sina raha kabisa.
Nasikia mkate inanukia. Hebu nionjeshe moja, kwa sababu leo asubuhi hii nahisi njaa kweli. Sijakunywa chai.
Nini mbaya?
Hii mkate inaonja vibaya sana. Sijui umeweka nini leo kwenye mkate?
Hata mi sielewi. Oh, nimekumbuka. Asubuhi nilisahau kuweka hamira na chumvi kwenye unga, kisha nikanyunyizia baadaye. Sikufikiria.
Usijali mwanangu, kuja twende. Njoo kuja tukunywe chai ukule mezani. Usijali, hiyo ni kitu rahisi tu. Kuja twende.
Hello.
Ha, hala, siamini. Kwani leo hunywi chai, Tumaini?
Hebu nenda zako, achana na mimi.
Ah, haijalishi. Yaani siamini mwanaume mzima kama anaweza shindwa na mambo madogo.
Unajua hataki kusikia mambo yangu kabisa na sielewi nini kinachoendelea.
Ah, na siwaambie tu vile nilikuambia. Hawezi kata. Ah, ngoja kwanza niitishe chai. Waiter, chai.
Niamini mwanangu, nataka nikusaidie. Ni nini kimefanyika?
Ni vile tu anakimbiza mambo mbio.
Unamaanisha?
Anasema anataka tulale na yeye. Mimi ni Mkristo na najua kufanya hivyo sio vyema. Nasikia nimechanganyikiwa.
Na ulimwambia anaweza pata ugonjwa akiendelea kuwa bikira?
Nilimwambia na anajua huo ni ushenzi mtupu.
Naam, alisema naweza pata na ugonjwa nisipolala na wavulana.
Hey, hiyo si ukweli.
Hata mi najua ni uongo.
Na tumeona magonjwa mengi yakienea siku hizi sana kati ya vijana. Magonjwa kama kaswende, kisonono na kadhalika. Hata wanawake wengi hawawezi kupata watoto kwa sababu miili zao ziliharibiwa kwa sababu ya magonjwa. Na cha kuogopa sana ni ukimwi, kwa sababu tumepoteza watu wengi na pia tutapoteza wengi miaka zijazo.
Ulimwambia utamuoa? Hawezi kataa hiyo?
Nilimwambia lakini anajua sikumaanisha.
Aliniambia ananipenda na atanioa nikitimiza matakwa yake.
Huu ni uongo mtupu. Naweza kukuhesabia wasichana 20 ambao waliweza kudanganywa hivyo hivyo na wakawachwa.
Hata hajakuja kuwajulia hali familia yangu.
Kama kijana hataki kuonana na wazazi wako, ujue kuna jambo, na ukikubali haya maneno, ujue mtaumia nyinyi wote.
Huyu ameshiba pesa. We Jared, unajua itabidi utumie nguvu. Lazima Kara ajue kwamba we ni ndume.
Harold, Karo ni msichana wa heshima na itabidi nimheshimu, siwezi tumia nguvu.
Heshima, heshima wasichana wanataka ni kutumiwa. We mtumie kisha mtupe. Nini tena, mimi ninao kadhaa.
Harold, unajua habari ambazo zinaenea mtaani ni kwamba wewe una watoto kadhaa ambao hauwashughuliki hata mmoja.
Ah, mi sijali kuhusu watoto. Kwani ni shida yangu? Cha muhimu ni kwamba mimi niko sawa. Kazi ya wasichana ni kutumiwa. Nini tena?
Waiter. Waiter na pesa yako ndio.
Hey.
Bi Wamalwa,
Hey.
najua ukweli, lakini bado nimechanganyikiwa. Si ngono ni mojawapo ya upendo ambao Mungu aliutengeneza?
Ndio, ni mojawapo ya upendo wa haki kwa wale waliooana. Lakini vijana wa siku hizi wamejihusisha katika mapenzi ambaye haifai na sio mapenzi ya ukweli. Na ukiwacha wavulana watumie mwili wako bila mpango wa ndoa, watakutumia tu kisha wakuache. Wanakutumia kama hiki kitambara, watakuchafua, watakutupa na hawatataka kukuona tena. Je, huo ni mapenzi aina gani?
Kweli huo sio upendo.
Ungependa kuwa kutupwa hivi, ukuwe kama hiko kitambaa?
La, sitaki.
Ninajua kweli hautaki. Kwa hivyo mimi nataka uchunge ubinafsi wako, uchunge nafsi yako na uchunge mwili wako.
Harold, Carol ni msichana tofauti sana na pia yeye ni Mkristo mwadilifu.
Yeah. Hata wasichana wa Kristo wanaweza danganywa. Mradi tu tumie mstari poa. We mwambie tu Biblia inasema lazima atii wavulana. Hawezi tofautisha, hawajui.
Tutasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3 hadi 5. Inasema hivi: maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepuke na usherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Na tutaendelea kuona kompyuta hii ina mambo pia, mafundisho mengi ambaye inaweza kukusaidia.
Tunataka kuzungumzia katika hali ya utakatifu katika vijana. Tumegundua ya kwamba tamaduni zetu zimefifia sana na tunajiuliza shida ndio gani? Na hasa Beki, nikipenda kuuliza ni kwa nini vijana wengi wanajaribu hii mambo ya ngono kabla ya ndoa?
Tamaduni zetu zimefifia, nalo neno la Mungu halijawekwa kabisa katika vijana wetu.
Mhm.
Hawajapewa hiyo nafasi ya kuelewa ngono inatakiwa iwe lini. Na sasa wamechanganyikiwa, ni sababu ya zile vitu wanaangalia katika runinga, zile vitu wanaona. Kwa hivyo msichana akisikia anatamani mvulana na mvulana asikie anatamani msichana, hiyo ni hali ya kawaida.
Aha.
Na ajue kweli hata Mwenyezi Mungu akimuumba akiwa msichana alimuumba hivyo, na hiyo kutamaniana ndio itatuongoza katika ile hali ya ndoa.
Mhm. Aha. Na labda ningelienda kwa lingine, labda ningelipenda utuambie wa leo jinsi ya kufuatilia njia ya barabara ya ndoa.
Inakuwa watu wako na jinsi nyingi wanasema, mara sijui tupendane, na kuna kuwa na hata vijana wanasema ati mimi ndio nijue yule msichana nitaoa, lazima pengine nimpeleke kwa kitanda nimjue. Naye msichana anasema ndio nijue huyu mvulana atanioa, kweli nitakubali vile atasema. Lakini tunaangalia katika ile hali ya Kikristo, kuna zile njia ambao ni ile njia inatakikana, si vile watu wanasema.
Mhm.
Kuna ile utaratibu wa Kikristo. Na kwanza mnajuana na mtu, kama vile tumesema kutamaniana ni vizuri, na ukijiangalia ukiona sasa hapo ndio unakuwa na uhusiano, na ndio hiyo tunaiita posa.
Mhm.
Ile hiyo ndio ile ya kwanza.
Yeah.
Na sasa mnajuana, mnaongea, unajua tabia zangu, unajua tabia zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile tu hali hata mnaenda mnakula pamoja, ndio unajua huyu ni mtu wa aina gani. Huyu ni mtu ningependa kweli kukaa naye katika maisha. Mkifika mahali ingine mkikubaliana, ndio sasa mnaanza kuchumbiana.
Aha.
Na mkienda sana katika ile hali ya kiwestani, mnawekana hata pete ile ya kuchumbiana.
Mhm. Aha.
Lakini tukikuja katika ile hali ya Kiafrika, kuna sasa zile tamaduni zetu katika kama Waafrika.
Mm. Aha.
Na sasa hapo ndio hata mnaenda kujua katika kwa jamii, wa kijana analeta jamii yao kwa jamii ya msichana, na hizi jamii mbili zinajuana na zinafanya hiyo iwe urafiki.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukitoka sasa hapo na hapo kwa uchumba ndio hata mahari inaletwa, na tuna katika Kiafrika tunasemanga tunaomba harusi na tunapanga harusi, na ndio sasa hiyo ingine sasa tunafunga ndoa.
Kwa uchuba. Aha. Mhm.
Na tukifunga ndoa sasa tunaanza jamii.
Okay. Mhm.
Watu wawili sasa wamepewa ruhusa ya kufunga ndoa.
Mhm.
Na kuishi pamoja.
Familia imeanza hapo.
Kulingana na kiungu, ni njia zipi ambao tumepewa za kuheshimu mmoja na mwingine na hata kuheshimu ndoa zetu?
Kwanza, hii mili ambayo tumepewa si yetu.
Yeah.
Sisi tu ni walinzi wa mili yetu.
Mm-hmm. Yes.
Na ndio unaona hata maandiko inasema ati hii mwili ni hekalu.
Hekalu.
Ni hekalu ya Kristo. Kwa hivyo, kwanza lazima mimi mwenyewe kama msichana ama kijana nipatie hii mwili heshima.
Mm. Aha.
Na kama ni hekalu, sitakiwi kuweka hekalu uchafu.
Yeah.
Kwa hivyo ninasemaje? Ninasema lazima niheshimu vile kulingana na maandiko. Vile maandiko imesema, niheshimu, nisiipeleke huko huko, ndio ikae ikiwa safi.
Aha. Mhm.
Nikiheshimu mwili yangu, nitaweza kuheshimu mwili ya mwenzangu.
Mhm.
Na tukianza kuheshimiana hivyo, tutakuwa na mizizi ya kuingia katika ndoa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini tukiwa kama sijiheshimu na sikuheshimu, hata tukiingia kwa ndoa, hatutakuwa tukiheshimiana.
Mm.
Kwa hivyo mizizi itakuwa imetingika.
Aha.
Kwa hivyo tunasema tutakuwa na ndoa ambayo itakuwa imetingika.
Mhm. Asante. Nashukuru sana kwa haya maelezo na natumaini kila mmoja wetu amepata jambo la kujifunza.
Sitendi yale mema ninayo yataka, bali yale mabaya nisiyo yataka ndiyo nitendayo mimi.
Asanteni.
Baba, leo chukua, siwezi bila wewe, bila wewe, bila wewe. Ndiyo nitendayo mimi. Baba, leo chukua, siwezi bila wewe, bila wewe, bila wewe. Sitendi yale mema.
Oh, Jared. Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Mzuri.
Nimefurahi sana kuona.
Asante.
Hata hivyo umekuja wakati mzuri sana. Wakati nataka kujaribu hii kifaa changu cha kuwakisha hizi mataa. Unaona vile tumetengeneza mataa hizi, tumeweka hapa, tumeweka mingi ya kwamba ukitumia hiki kifaa moja tu inawasha vitu mingi sana. Na ndio nataka kujaribu mara ya kwanza.
Yeah.
Unaona inakaje? Nzuri.
Naona iko mzuri. Iko sawa kabisa.
Sasa siwache tuijaribu alafu tuone kama itafanya kazi.
Ni sawa.
Unajua natumia tu betri alafu tunaweka, alafu tukiwasha inatakana iwe inawasha hizi vyombo zote.
Haiwaki.
Nini imefanyika? Wow! Hey, sima hapa. Wow.
Pole.
Oh,
Na ni nini nimefanya?
kwani nimefanya nini?
Oh, nimeona. Ulichanganya hizi waya.
Na kweli nimefanya makosa mwenyewe. Umefanya kazi nzuri ya kuniangalilia. Oh, hata Karo ndio huyo hapa hapa. Karibu kiti. Karo, pia Jared chai. Anaka hapa. Sawa Jared. Najua hapo utajisikia.
Sasa Karo,
Salama.
umekuwa ukifanya nini?
Kazi tu kama kawaida. Yu tayari kurudi shule?
Ya, ndio bado naendelea kujiandaa. Nimesalia na kaa siku 2.
Hai, Jared. Leo kuna mchezo ya vijana ya volleyball uwanjani alasiri ya leo. Si utakuja?
Ya, nikaa itafurahisha nitakuja.
Sawa, tutaonana huko.
Na wewe si utakuja?
Sawa, nitakuja tu.
Sawa, si tutaongea basi.
Sawa, tutaongea.
Sasa unajua nini? Unajua bado siku 2 tu na unarudi.
Kwa hivyo?
Mambo ni mawili.
Aidha uende yule kasichana au uondoke nikuonyeshe jinsi ya kutumia msichana.
Sikiza Harold, usijaribu kumguza Karo.
Sawa, nimekupa muda lakini
Wacha nikwambie kwa mara ya mwisho, usijaribu kumguza Karo, heri uhusiano wangu na wewe uharibike.
nimesikia. Na haki hii itafanya kazi. Ambia msichana huyo unampenda utamuoa. Na wazazi wako hawatatembelea wazazi wake kabla hamjajaribiana ili mjue kama mnafaana. Ajabu ni kwamba nimewadanganya wengi sana na hii uongo. Hata baadhi yao bado huniongojea ili niwatembelee. Washenzi kabisa. Na hata unaweza mpea pesa.
Pesa. Sasa Karo, usiku wa leo unafaa sana, unakuja au la?
Unamaanisha?
Karo, fungua moyo wako, unajua kile ambacho ninachosema.
Jared, wewe ni Mkristo wa aina gani?